Mimi kuna kitu kimoja nafahamu kuhusu nchi yangu kwamba chochote kinaweza kikafanyika, na ukiachana na hiyo, serikali hii hapa ya Kenya Kwanza wametuonyesha vitu vingi sana, na anytime mimi huwaga nakutana na tukio huwa najiambia kwamba siwezi nikaamini serikali hii hapa, kwa sababu wana uwezo wa kufanya wewe kitu ambacho unafikiria hakiwezekani. Sasa hivi ukiingia kwenye mitandao ya kijamii utapatana na posts nyingi sana za several dead bodies found inside Quickmart supermarket OTC. Fuatilia vizuri, posts ni nyingi sana kuhusu OTC Quickmart ambayo inapatikana huko chini. And this is not the first time. Kuna wengine wanasema sijui 28, wengine wanasema 30, but nataka nikuonyeshe video ya mle ndani, lakini pia vile vile na video ya nje, kwa sababu video ya nje kuna mtu anasema yeye amesikia kuna miili zaidi ya 20. I think anazungumzia 30. So unajua kwa haraka haraka mimi nimefikiria. Unajua kama binadamu wa kawaida kuna vitu ukikutana navyo lazima ufikirie. And kitu cha kwanza utajiuliza ni, so is it that waliuawa after kuuawa wakapelekwa pale, kwa sababu polisi nao walikuwa wanafagia town. Yani hakukuwa na, yani unajua saa 12 ilipofika watu hawakuwa wanaruhusiwa kuingia town. So what normally happens ni maafisa wa polisi wanachukua miili inapelekwa city mortuary. So I think after watu wameuawa, so unajua bado wanakaa pale, town inakuwa cleared, wanachukua miili wanapeleka city mortuary. But again pale city mortuary kuna records, umeelewa? And watu wataanza kutafuta watu wao. So labda walitaka kuficha, but I don't know kama inawezekana wao kuficha Quickmart. Najaribu kufikiria pia, but again nimekuambia kuna kitu ambacho hakiwezekani. So tunasubiri ripoti kutoka kwa maafisa wa usalama kama kweli ni miili zaidi, kwa sababu miili ipo, tusidanganyane, kulingana na kitu ambacho kinaendelea, mimi naamini miili ipo, so tunasubiri tu kuambiwa ni ngapi and kama walifichwa mle ndani or labda ni goons ambao walikuwa wanaiba, of which nina wasiwasi nayo kwa sababu goons wamekuwa wakishirikiana na maafisa wa polisi, so you can't tell me kwamba eti goons waliuawa jana. I don't think so. It's either walifichwa, waliuawa wakaokotwa pale town wakafichwa pale, or kuna watu ambao waliuawa wakiwa pale. Kwa upande wangu mimi, I don't know kwa upande wako utafikiria kitu gani, but before niendelee, nikukumbushe tu mtazamaji wangu kwamba hapa Double Updates nina familia nzuri kabisa, Double Updates family, ambayo each and every month mara mbili huwa tunatembelea watoto yatima, orphans, ama watoto ambao pia wana disability. Kwa mfano kama mwezi uliopita tulikuwa no, mwezi huu hapa tulikuwa Mumias Special School and tulifanya kazi kubwa sana. So tukimalizia mwezi huu hapa nilipata mwaliko na nikatembelea Villatech Children's Home ambayo inapatikana Dandora hapa Nairobi pale kwa AP Dandora kuna Villatech Children's Home. So nilipofika pale nilipata msimamizi ambaye ndo mlezi, baba ndo mama, anaitwa Zara. And Zara tukashare naye vitu vingi sana. Ikawa ananiambia, "Double J, mimi nakuomba na timu yako mnisaidie kwa upande wa chakula. When it comes to chakula huwa nina stress na kosa usingizi, inakuwa ni vigumu." And nikamwambia there is no problem. Kwa hiyo kwa upande wa vyakula akawa ananitajia nani, omena, ananitajia mchele, ananitajia mahindi, ananitajia sukari, dengu, mafuta ya kupika. Nikamwambia nitajaribu, bila kusahau pampers, tissue, sanitary pads. Of course pale kuna wasichana ambao tayari wameshafika umri wa kutumia hivi vitu, lakini pia firewood, kuni pale hawatumii gas. You understand, gas waga ni very very expensive. Sio rahisi kwa numbers kama zile, kwa sababu pale kuna watoto zaidi ya 60 and wana stories tofauti tofauti hawa watoto. Kuna wengine ambao walitupwa wakaokotwa wakapelekwa pale. Kuna wengine ambao walizaliwa wazazi nao wakafariki wakiwa hivyo hivyo wadogo, wengine wazazi wamewazaa alafu wanafariki pale pale, so wakapelekwa pale na stories nyingi zaidi. So mimi nakuomba mtazamaji wangu, kama unataka kushirikiana na sisi, nimeweka details kwenye screen. Chochote ambacho utapata, yani hata ukiwa na mattress moja.
Wewe tuambie uko wapi, tutakuja kuichukua. Kama ni sukari, hata kama ni kilo 2, tuambie uko wapi, tutakujia. Hivyo hivyo. Kama kuna mtu ambaye anataka kuendelea na challenge, tunafanya challenge ya 20 bob. At least tukiipataga hiyo 20 tunaiweka pamoja. Tunanunua hata kama ndo hivyo unga ama tunanunua kama ni sukari na hivyo vitu vidogo vidogo ambavyo vinatakikana. Na kwa wale ambao wanataka kutusupport na 150 kuendelea juu au hata 10, 5 kushuka chini, there is no problem. At the end of the day, shilingi yako moja ita play part kubwa sana kuwasaidia hawa watoto. Washakuwa watoto wetu, hatuwezi tukawaachilia. Ndio maana sisi hapa Double Updates each and every month twice tunatembelea, kama ni special school, next inakuwa children's home, hivyo hivyo polepole, at least hawa watoto wana enjoy. But most important thing ni Mama Zara ambaye ndo anawasimamia hawa watoto. Hawa watu ambao wanasimamia sehemu kama hizi hapa huwa wanahitaji tu roho ya kuendelea kupambana, kwa sababu sorry, I can tell you kwamba unapomwambia hongera, unafanya kazi nzuri, haitoshi, but unapompelekea hata baso, yani ndio hii hapa watoto nao waoshe manguo, ni kitu kikubwa sana. At least akipata support ndo anawasupport wale watoto, kwa sababu haendi kazi, hiyo ndo kazi yake. Na mimi naamini kila kitu kitakaa vizuri. So mimi nakuomba kama utakuwa umeguswa, hakuna mtu ambaye analazimishwa, chochote ambacho utapata, let's do that kupitia hizo details. And Sunday kila kitu nitaweka hapa live kama huwa ambavyo tunafanya. Mimi huwa naleta hapa live vitu ambavyo tunafanya, and Sunday naamini tutafanikiwa na naamini nitafika pale na everything will be live. Asanteni sana ndugu zangu ambao tayari tumeshafanya hiyo challenge. Tuendelee. Nataka nikupe video ya Quickmart. Utashangaa sana kitu ambacho kilifanyika Quickmart. Of course goons walikuwepo pale. And unajua najaribu kufikiria kwa sababu goons wanadaiwa ndo ni watu wa Gachagua. So wanaweza wakafanya hivyo vitu ndo ionekane kama goons sijui walikuwa wanapigana au waliuana or labda waliuawa. So I don't know. Najaribu kuconnect, najaribu kufikiria kama mtu wa binadamu wa kawaida. But again, hizi videos ni videos za CBD Nairobi, karibu na Quickmart pale OTC. And nataka muone kitu ambacho kinaendelea hapa. Alafu kwa upande wenu sasa mtaniachia maoni yenu hapa chini kwenye sehemu ya comments, but hata before tumalizie, tazameni alafu ndo nimalizie.
Ah, ona mpaka hii bwana ameng'oa hivi. Ameng'oa mpaka hii mafriza. Walifika. Hii vitu pia ni mingi. Hii vitu pia ni mingi. Bado imebaki mingi hivi na amechukua mingi. Sina kwambia alishindwa hii, si walishindwa. Wili walishindwa. Oh, kuna mahali walivunja huko. Oh, kwani walikuwa wanajua aje hii mashine? Oh, waliangusha hii kitu. Lakini hawakujua. Oh, walifagia. Walifagia yote. Hizi maza PXP hapa. Hizi za pesa mingi hapa.
Ni penye walikuwa wanachukulia chukulia hivi.
Kai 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 kai. Kai. Na hii freezer hii nini chila wachaguzi. Eh, hii chila wachaguza hii.
Eh? Sasa hii ameharibu bwana. Sasa hii hata ni kama tapata mpya sasa.
Sasa hiyo umepata mimi.
Nelson hapa wameua hiyo.
Lakini wameharibu. Lakini wameharibu.
Na hapa memwaga nini hapo?
Huku walikuwa ni mkate wanataka ama.
Ni kama
Lakini vizuri hakuna mashine.
niliona wamepewa scale. Niliona alichukua scale. Scale moja ilienda, sio kama ni ya butchery ama ni ya wapi.
Kafe. Unajua hakuna mtu ya mashine ya nini?
Eh?
Mashine tulikuwa tunawapia hii mashine ya nini?
Wanaweza angusha.
Hakuna mtu anaweza fikiria kuchukua hiyo.
Si kuchukua hata kuangusha.
Sasa iko aje?
Eh? Store amechafua.
Lazima kesho tukamfua.
Kafe ni kama mko sawa.
Kwa jaguza sana. Tuangalie soko.
Huku hata hakuna mtu.
Kwa hawezi chukua kitu. Sasa unajua hakuna mtu.
Huko niliona scale moja ikichukuliwa, nadhani wakibeba huko.
Wewe uliona sikia? Hata makwingi kwa wamevamia kiasi.
Cakes walichukua karibu yote. Nilipatana huko wakikula. Unaona perfume zile expensive.
Wale wajinga wako. Nasikia hata lika wameingia.
Walika aliingilia huko nyuma. Store pia wamechafua my friend. Sasa hii ni nini?
Sasa huku ndo walichafua. Huku ndo walichafua. Huko juu wameguza karibu.
Walipita hapo kweli?
Haya, tulikuwa tunadhani ni mbaya, si mbaya.
Si mbaya sana.
Hawa watu wote, kwa nini duka inakuwa imebeba?
Enyewe tuko na mali wa.
Tunakuwa na mali si jo.
Yeah. Kama hiyo yenye imechukuliwa yoyote
Jubeleka. Guys, wanataka kuniambia hiyo mafuta yote nimeona wamebeba kuna hiyo hata wamebeba.
bado imebaki mafuta.
Hey. Hata wajabeba.
Sasa ni nyore sana.
Tunakuwa na mali. Unaona hajagusa hiyo mafuta yote nimeona wamebeba na pale nini?
Na wamebeba mingi.
Hebu kama tuangalie lika. Hiyo wameingilia wapi? Hata maziwa tunaona maziwa iko sawa.
Hapa fridge kwanza wachagusa hii.
Hapo hawajagusa. Kama jamaa.
Bado naingia.
Ngapi wako na si wanawaona. Sasa unajua saa hii ukipigia mtoto wako upate haumuoni, kunoma
Moja utasikia.
hapa. Hii haki nimekuja na simu yako kufanya nini huku? Nafanya aje? Unacheka.
Wewe Gikuyu, niki?
Kidero, unaona hapa wakimanage kufungua tuone hiyo mraia ilizimiwa huku ndani.
Tunasikia watu wako hapa ndani ya dhati.
Mimi nakwambia hapa ndani ya hakutakaa na amani.
Watu wako ndani. Yesu ako pale. Yesu ako pale. Yesu ako pale. No marĩa
Apande, fungua tuone. Fungua tuone watu wenye mliua huko ndani. Fungulieni tuone.
Na mimi niseme hivi, kama miili itapatikana, then maafisa wa polisi watuambie kwa nini waliua. Hapo hakuna reason ya kuua, whether walikuwa wana loot ama hapana. Kwa sababu gani? The same same people wanasema kuna goons huwa wanakuwa hired, wanaletwa na akina Rigathi Gachagua kuja kuharibu vitu vya watu. Now, what about kama hawa watu polisi wangewakamata, then wahojiwe, tuulize ni kina nani waliwaleta huku muibe vitu? Gachagua. Tuendee Gachagua tumuulize kwa nini anatuma watu. Ile hasara ambayo ilipatikana pale, sikiliza, Gachagua naye alipwe. Yeah, if kama ndo kitu ambacho kilifanyika, tuwe real bwana, mbona wauawe? Na kama watu waliuawa town wakaokotwa wakapelekwa QuickMart, pia watu waambiwe, kwa sababu hatutakubali. Kama walikuwa wanahepa City Mortuary ndo watu wasihesabu watu ambao wameuawa, hiyo ni big X. Lazima tunataka kujua ukweli what's happening. Kama kweli ipo miili, watuelezee vizuri what happened. Hata kama ni wawili watatu, tuambiwe walifikaje pale ndani. Yes. Hapo ama maafisa wa polisi hawakutaka issues, wakaua wakaachana nayo kwa sababu hawataki kuonekana wanapeleka. Itasemekana maafisa wa polisi ndo walipeleka miili huku City Mortuary. Haya, mambo bado ni mengi. Hii Kenya ni mara ngapi? Si tumepata miili mara ngapi? Hapa si Kware, si wapi huku watu wamekuwa wakiuawa wanafichwa. Mara ngapi tumepata hata kwa magunia? Ni mara ngapi tumepata? Anyways, acha ni sign out. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Make sure you subscribe kama bado hauja subscribe. Hiyo itakupa nafasi ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.
I also begin by sending my condolences to all those ones who lost loved ones in all the incidents that had happened in this country for a very long time. Mr. Speaker, please. Mr. Speaker, there are countries that are autocratic and there are countries that are despotic. There are countries that are ruled by dictators. It is better to be ruled by a despot than to get into a situation of anarchy and chaos and you have a dissolution of that country. Mr. Speaker, the cardinal rule of the executive in this country here, Mr. Speaker, protect me from all this.
Order, honorable members, let's listen to one another. Go on.
Mr. Speaker, my message goes out to two people. Anybody who is a dignified, retired politician who is having a pension on the basis of that position he held like a speaker, or anybody or in the judiciary, or a politician who is a former president or a former prime minister and gets involved in this kind of things, we should make a law that makes sure that he does not enjoy those perks again. I respected Maraga up until now, but I've now seen that he is nothing but a chaotic anarchist. Juvenile and many others. Mr. Speaker, they took a bit of my time. Give me 1 minute. Mr. Speaker, the most protected place in this world is the White House. It's not the Pentagon.
Give him a minute.
It is not the Pentagon. If you try to scale the boundary of the White House on 1600 Philadelphia Street, you'll be shot in the head. Immediately there are snipers out there to make sure that nobody scales that.
When you have an ambition to go and occupy State House, you have occupied Parliament, you have burnt what do you call the judiciary. Mr. Speaker, that is anarchy and chaos, and it is on the executive to make sure that the institutions are protected, the lives and properties of Kenyans are protected, and there is a rule of law. There is only one way of dealing with people who are lawless, and that is a very firm application of the law itself. Mr. Speaker, we don't want to have a failed state. If we continue with this kind of liberalism and the way things are happening right now, Gachagua should be in prison today. He should be out there recording a statement and going to prison and going to court. And so should be all those other.
Mary Emaase, order. Mary Emaase.
Thank you, Honorable Speaker. Honorable Speaker, I stand also to condole with the families who lost their loved ones and also wish quick